Barabara mtazamaji, basi unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Kama nilivyokuelezea, tunaendelea pia kufuatilia taarifa kuhusiana na namna Wakenya wanavyoendelea kujitokeza na kujisajili na kuwa wapiga kura hapa nchini, ikiwa zimesalia kama siku 9 kama sijakosea mtazamaji. Kumbuka ni zoezi ambalo lilianza rasmi mwezi uliopita na kupewa kipindi cha mwezi mmoja wa Kenya kujisajili, au kwa wale ambao wangependa sana kuhamisha kura zao katika maeneo mengine, basi fursa ni sasa. Hivi sasa mtazamaji, tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei akiwa sehemu za Elgeyo Marakwet kama sijakosea. Ndugu Elvis, asante sana kuwasiliana nasi. Hali inaendelea vipi hasa katika zoezi hili zima ambalo limesalia na takriban siku 9 kukamilika?
Asante sana Ali Manzu, na kama ulivyosema kwa kweli hapa katika kituo cha kujisajili cha Iten Primary katika eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kama mpigaji picha wangu anavyonasa ni kwamba maafisa tu wa IEBC wanaweza kuendeleza shughuli ambayo tunaona walianzia kuanzia mida ya asubuhi, na ni shughuli ambayo ama ni mchakato ambao unaendelea kwa kiasi kikubwa, lakini itakuwa muhimu kutaja kwamba licha ya labda Wakenya kuweza kupatiwa muda wa mwezi mmoja, tumeona kwamba shughuli hii hasa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kwa kidogo wameweza kuwasajili wa labda wale ambao wanapania kupiga kura ipatao 16,000. Na tukiangalia eneo la North Rift kwa jumla, tunaangalia kwamba kufikia sasa kaunti ya Uasin Gishu imeweza kuwasajili takriban watu zaidi ya 47,000 na inafuata kwa karibu na kaunti ya Nandi ambayo imeweza kusajili 32,000. Vile vile tunaona kaunti ya West Pokot imeweza kuwasajili watu wapatao 21,000 na vile vile tunaona kaunti ya Turkana ambayo imeweza kuwasajili watu 19,000. Kaunti ya Elgeyo Marakwet ndio bado ipo chini na hiyo 16,000, na ndiposa tumekuja hapa ili kudadavua tu ni jambo lipi hasa limepelekea kusababisha kwamba labda watu wanaojitokeza kujisajili wamekuwa wachache kwa kiasi kikubwa. Na moja kwa moja nitazungumza tu na afisa ambaye anahusika pakubwa na masuala ya kujisajili, aweza kutuambia tu ni nini ambayo imefanyika ili tunaona kwamba kaunti ya Elgeyo Marakwet kidogo imeweza kulegea nyuma. Shukrani sana kwa kujiunga nasi. Labda waambie Wakenya majina yako na kwa nini unahisi kwamba Elgeyo Marakwet bado tuko 16,000 kufikia Alhamisi iliyopita.
Asante sana ofisa kutoka KTN. Kwa majina ninaitwa Haron Eko. Nataka tu niseme kwamba chenye imetusababisha sana ni kama unavyojua Elgeyo Marakwet ni sehemu zingine ambayo iko na sehemu za chini iko vita. Nafikiri umeona takribani ya watu ambao wamejiandikisha ni wachache sana, na eneo ni kubwa na hali ya anga pale chini na usalama sio nzuri sana, na hata hivyo makarani zetu katika eneo lote wameweza kujaribu sana, ingawa sehemu za Kerio Valley, sehemu za Marakwet East na sehemu za Kerio Valley Tambach, kuna hofu kwamba watu wengi wamehamia sehemu ya juu na huenda, lakini kwa sasa usalama iko sawasawa na tumejaribu sana jinsi tuwezavyo kwa hiyo muda ambao tumepewa. Kwa hivyo kwa sasa tunahamasisha machifu wetu, ma village elders, watu wa nyumba kumi na professionals wote wa Elgeyo Marakwet. Tunajaribu juu chini wakati huu kuona kwamba tume afikia ile kiwango ambayo tumepewa. Kwa mfano hapa Keiyo North tunatarajia tuweze kusajili watu 11,000. Kwa ujumla kwa sasa tunaendelea kabisa, wananchi wamejitokeza kwa sasa na vituo vyetu vyote watu wamejaribu wamejitokeza. Kwa hivyo kwa sasa si mbaya.
Ndio. Shukran sana. Labda nikiweza kuzungumza na mkazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet, labda utuambie majina yako na waona kwamba kaunti yenu iko nyuma kidogo. Je, hamtaki kujiandikisha?
Kwa majina naitwa Titus Koske, ni mwendeshaji wa bodaboda katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet. Maneno ya kura bado iko chini kwa sababu ile vita iko Kerio Valley imechangia na watu hawajitokeza kukata kura. La sasa kama mimi kama driver wa motorbike, Kila mtu mwenye tunabeba kwa motorbike tunahakikisha kama amekata kura. So maoni yangu naambia machiefs na wasee wa mitaa, assistant chiefs, waende kila nyumba kwa nyumba wahamasishe watu wakate kura, ndio maanake bado tupigie serikali ya Jubilee sana.
Ndio. Vile vile labda nitaweza kuzungumza na mzee mmoja tu hapa kwa dakika moja, naambiwa muda wetu umeweza kuisha.
Majina yangu ni Ishmael Koech, ni mkaaji wa hapa Iten, na kulingana na kusajili watu inaonekana tuko chini sababu ya ile madeni ya makipande ambayo ilikuwa kwa hospitali, zingine ilikuwa kwa mabaa, na inaonekana mpaka saa hii wenyewe hawajakubali kupeana hiyo manini. Na kitu kingine ni ile security ya Marakwet. Upande wa Marakwet hawajakata kura kulingana na vile tunahimiza senata wetu Murkomen ajaribu kufanya mkutano katika eneo hili, maana yeye anaenda nje sana na watu wetu ni 16,000 tu peke yake. Akuje nyumbani ili akuje asaidie sisi pande hii.
Asante sana Ali Manzu, kama ulivyoweza kusikia wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet wakiweza kupaza sauti yao kuhusiana na usajili wa kura ambao tunaona kwa upande mmoja ama mwingine umeweza kuwa finyu kutokana na zile hali ambayo imeweza kusema, ikiwemo labda utovu wa usalama ambao umeendelea kulizonga bonde la Kerio kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, tukiangazia eneo la North Rift kwa ukubwa wake kwamba wanapania kupata labda waliojisajili takriban 500,000, lakini hivi sasa wameweza kufikisha 169,000 ambayo ni asilimia 30.2 ya ile idadi ambayo imeweza kukadiriwa kwa kiasi kikubwa. Sina budi ila kurejesha kwako studio Ali Manzu. Mie ni Elvis Kosgei nikiendelea tu kuchanganua jinsi Wakenya wanavyojisajili hasa katika eneo la North Rift.
Asante sana Elvis Kosgei. Huyo si afisa mtazamaji kama alivyotajwa hapo wa KTN, bali ni mwanahabari wa KTN. Na mtazamaji, tutaendelea na taarifa zaidi kwenye muda tu usiokuwa mrefu. Na mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi, na naarifiwa kuwa baraza la magavana limetoa taarifa kuhusu namna linavyoendelea kukabiliana na masuala kadhaa kama vile mgomo madaktari, hali kadhalika baa la njaa ambalo limekithiri katika sehemu mbalimbali mwa taifa. Tumsikilize mwenyekiti wa baraza hilo Peter Munya.
We have decided that each governor will make his personal contribution to the Red Cross and Drought Fund. And additionally, each county will also contribute 1 million shillings to support the Red Cross money transfer program that is they are currently carrying on, where they are supporting each family with direct money transfer. We are also calling upon the national government to look at the interventions currently. There are serious gaps on the interventions in this drought. In fact, the information we are receiving on the ground is very little is being done, other than a lot of talk up here. The actual ground report we are receiving is that there is very little happening on the ground. We have also identified the problem of coordination. There is no coordination between the national government and the county governments to make the response more effective. So we are calling upon the national government to review the programs that they are running on the intervention on the drought and get involved the counties in coming up with a plan of how to coordinate the efforts so that we can be more effective than we are currently. What I know is, of course, each county is also doing its own interventions, and we may not be able to give you specific report of what each county government is doing, but I know each county government is carrying out its own specific intervention in its own area.
Na huku msimu wa kuhamahama vyama ukiendelea hasa katika chama cha Jubilee, naibu wa rais William Ruto amewahakikishia wagombezi wote wa Jubilee kuwa watapewa fursa sawa za kuwania nafasi wanazozigombania. Akizungumza baada ya kukutana na viongozi wa Jubilee mapema hii leo katika hoteli moja kaunti ya Mombasa, Ruto alisema kwamba wanachama wote wa Jubilee ni timu moja na wanafaa kufahamu kuwa kufaulu kwa mmoja wao ni kufaulu kwa Jubilee. Pia alisisitiza kuwa hakuna mgombezi maalum ambaye anayepigiwa upatu, kwani kila mgombezi ambaye atakayewania atang'ang'ania nafasi hizo bila kubaguliwa.
Tutahakikisha kama Jubilee ya kwamba kila mtu ambaye ni candidate wa chama ya Jubilee, tutahakikisha ya kwamba nominations itakuwa free, fair, democratic. Free, fair and democratic. Hatuna preferred candidate. Hatuna ati huyu anatosha kuliko yule. Hapana. Wenye kuamua nani anatosha kuzidi mwenzake ni wananchi. Watu wa Jubilee ndio watakaoamua hiyo kazi. Ama namna gani? Tuelewane hapo kabisa waziwazi.
Kenya imetajwa kuwa mojawapo ya mataifa ambayo yaliyo katika mstari wa mbele zaidi katika kupambana na tohara kwa wasichana na wanawake. Ukeketaji ukiwa katika kiwango cha asilimia 21, lengo la serikali ni kuufikisha katika asilimia 0 kwenye muda wa miaka 15 ijayo. Na wakati ulimwengu unapoadhimisha siku ya kuumaliza ukeketaji, mwanahabari wetu Lofty Matambo alipata fursa ya kuhudhuria bunge la wazee wa Kimasai walioumana meno kuhusu hoja ya aidha kuumaliza ukeketaji au la. Hapa ni kionjo cha makala Ulimi wa Wembe yatakayokujia saa 1 jioni kwenye KTN leo.
Mzee Kazimoto Nkamaisei amejionea mengi kwa miongo minne aliyoishi katika udongo wa Kimasai hapa Narok. Leo twampata akiwa amekamilisha kampeni yake ya kuwakusanya wazee wa Kimasai katika kituo cha kuokoa wasichana cha Tasaru, wengi wakiwa wanaunga mkono kuendelezwa kwa tohara kwa wasichana wa Kimasai, huku yeye na wenzake wachache wakipinga vikali.
Wacha.
Hapa wataumana meno kwenye mjadala moto wanafahamishwa.
Kwani Mungu alikuwa mjinga? Ni uchafu gani nyinyi Wamasai mnasema ati tutatoa kwa msichana? Bwana Warani walikuwa wanatembea na wasichana na hajatahiri.
Ile shida kubwa, msichana hawezi ongea mbele ya mama wengine. Hata ule hajakatwa akiongea naambia wewe nyamaza kwa sababu wewe ni msichana hujakatwa.
Hii vijana yetu anasema ile msichana hajatahiri. Akilalisha ni tamu. Lakini ile amekatwa hakuna tamu.
Mama ni brand ya kuchukuliwa na mwanaume. Na mwanaume akikataa kuoa msichana ambayo hajakatwa, basi tutakuwa tumeleta shida kwa familia ya Kimasai.
Idadi ya ukeketaji ni asilimia 98 kule mkoa wa Kaskazini Mashariki.
Kwa wanaume ambao haya yamewaingia masikioni, watazidi kwa rai wenzao.
Na mimi nataka kuwajibu ninyi ya kwamba hiyo ndio sababu sisi Wamasai kwa masomo tuko nyuma.
Na mtazamaji, mwendo wa saa 1 basi tutakuwa na makala hayo ambayo yanaangazia hatua ambazo zimepigwa na tunaelekea wapi katika suala hili la ukeketaji, na vile vile tutakuwa na mgeni hapa studio kutuarifu na mengi tu kuhusiana na jitihada hususan kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali. Mtazamaji.